Cabinet Secretaries here present, members of Parliament and Senator here present, The President and members of the Federation of East African Secondary School Sports Association, the President of the Kenya Secondary School Sports Association, our teachers, coaches, referees, team managers and chaperones, and our esteemed members of the sporting fraternity, our young athletes and the stars of today, distinguished ladies and gentlemen, good afternoon.
Hapa iko sawa.
It is with immense joy and profound pride that I stand before you today to officially open the 23rd edition of the East African School Sports 2025. At the very outset, I wish to convey the sincerest apologies of the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, who is unable to join us today because of other duties of state that require his personal attention. On behalf of His Excellency the President and the Government of Kenya, I'm pleased to welcome you all to Kenya and to Kakamega County. Karibuni sana. We are truly honored to host this prestigious event, a true testament to the spirit of regional unity and the power of our youth. Ladies and gentlemen, may I commend the Federation of East African Secondary School Sports Association and indeed all of you for your efforts in making this magnificent event a reality. This event has grown into a powerful vehicle for regional integration. Indeed, it is a point of immense pride that the East African Community stands as the only region in the world to host such comprehensive and consistent school games, bringing together thousands of young people every year. Ladies and gentlemen, I can say with pride that we are the region with the best organized platform for cultural exchanges, nurturing lifelong friendships and celebrating shared values through sports. We have demonstrated through sports the very essence of regional integration as we work together.
For having collaborated with the county government of Kakamega under the leadership of Governor Fernandes Barasa to make this event successful.
Recognized by Olympics and in the Commonwealth Games, even in the highest games.
What you see here, this is the first carpet that has been installed in Western football matches.
Dance sport is under the urban sports. It belongs to the family where you find sports like gymnastics, acrobatic, rock and roll.
This is the first pavilion to have a tartan carpet for football match in Western Kenya.
That is sports. It moves with modest clothing
Ladies and gentlemen, can you clap for Barasa and the president?
and nations.
Michezo itakuwa sawa.
You have to hit and rock roll to the music.
Lastly, Bwana Waziri, the national government contributed 500 million towards this project.
They compete one versus one.
Watu wa kwangu pale YouTube, wacha nitaje wawili watatu. Nitaje wawili watatu pale katika ukurasa wangu wa YouTube. Bwaga kauli yako niambie unanipata ukiwa wapi. Bwaga kauli yako niambie unanipata ukiwa wapi.
Nini gani?
Nitakuwa nakutajia kila mtu. Unaona kina kwangu hapa kina Lois. Bado ni Kenya, bado ni Kenya. Papa Chiteri.
Wa?
Naam.
Uko vipi?
Niko free. Kwamba kubwa zaidi zitafana sana hili wiki kwamba Kenya pia wapo hapa timu zao, Uganda yao, na pia vile vile bila kusahau Cote d'Ivoire wapo hapa na Uganda. Jua kwamba Kakamega basi itakuwa ni mwenyeji na mwenyeji. Angalia umati jinsi watu walivyo, wale ambao wamekuja kushiriki ni wengi, na tuna tazamia kwamba kutakuwa na uwezekano kwamba hata zile hoteli za Kakamega basi tayari zimeshajaa.
Amesema Papa Chiteri hoteli za Kakamega zishajaa. Ikiwa ungependa kutafuta hoteli mtafute Papa Chiteri.
Ehe. Ehe.
Naona kwamba kuna ambulance ambazo zinapita hapa mbele. Yani kutokana kwa ile hisani ya St.
Jobs.
John's kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa, usalama wa wachezaji uko sawa. Ambulance zinapita mbele ya kamera kwa hisani ya St. John's. Basi nasema thank you so much. Asante sana Team Kenya. Thank you so much Team Kenya.
Wao ni wa wapi?
Hiyo ni St. John's. Shughuli pevu hii.
Ambu Teregala.
Acha sasa niwatendee haki wale jamaa kwangu pale Musingu.
Teregala.
Tataja mmoja baada ya mwingine. John wa Sheila Shita anasema niko live from Dubai. Thank you so much. Niko ndani sana. Siondoki hapa. Thank you so much.
Na vile kuingia hapo ilikuwa tricky.
Jarmo Thank you so much. Asante sana Godi. Taleb Mujeka anasema live from Moi University campus. Ushindi kwa vijana versus Ingo our Scorpion.
Mbona tuwatatishia huku jamani?
Thank you so much. Mike Pango anasema uko sawa bro, keep it up. Thank you so much Mike Pango. Tunajaribu tu. Tunajaribu sana Mike Pango. Abednego Mwangole anasema niko live from Bulondo. Mike Pango anasema I'm following live from Gang Hills. Thank you so much. Amos Wahungu anasema Kevin Michels from kambi ya Mwanza. Uko ndani na Dennis Wafula. Thank you so much. Joseph Chairo live tatu. Little Fred Koti live from Yeka. Ni wengi sana. Fred Wayete, kwani Ivory Coast pia ina participate? Wamealikwa kama wageni waheshimiwa. Amos Wahungu, Kevin Ndeche from kambi ya Mwanza. Thank you so much. Alafu Wycliffe Ndile anasema Musingu forever. Lawrence Masai anasema Lawrence from Thank you so much. Random Videos anasema Mudweke au Marejo nishindwe kuwa locked in from Kasarani. Dagorius kama Diagorius Musingu, Musingu kichwa. Sesi Akinyi live from Homa Bay, Musingu hoye. Elliot Junior anasema Musingu hii ni yetu. Eli Mwache anasema big up. Mudo Samuel anasema Mudo niko ndani county number 40. Thank you so much.
Askari wanaringa hivi.
Wa
Ndugu yangu, shida
Papa Chiteri, shida ni Papa Chiteri.
yes.
Dakika 5 nakupa.
Amezungumza mwenzangu huyu mwite Anthony Orao akazungumza akakupa taswira kamili jinsi mambo yanavyokuendelea katika uga wa Bukhungu International Stadium, uga wa kimataifa. Yani international inamaanisha kwamba timu tofauti kutokea upande tofauti wa dunia zinaweza zikakuja hapa zikagaragaza mchuano. Leo tunashuhudia ufunguzi rasmi, hata iwapo kuwa japokuwa tulianza mechi za hapo awali, mechi ambazo zimepigwa tarehe 14. Leo ndo uga wamepanga rasmi ufunguzi wa shule hizi michuano hizi katika uga huu wa Bukhungu, na pia vile vile tunatarajia mgeni rasmi ambaye atakuwa na asili hapa kuanzia mida yoyote kutoka sasa, kwa maana yake wapo wamefika kwa gamu, kwa sababu mashabiki wamejaa hivi leo.
Aki hard guy.
Jua kwamba ni mechi babu kubwa, mechi hii ya Musingu dhidi ya wanakizuka kutokea Tanzania. Historia ya Tanzania na Kenya ukizungumza sana utapata kwamba hawa ni majirani ambao kwenye mitandao wanaua wanazungumza sana, wanaleta na juu kwa juu. Sasa hapa leo Kizuka wakipigwa basi, na pia vile vile Musingu ikija uhasama utakuwa unarudi chini. Kikubwa ni kuendelea kufuatilia moja kwa moja kwenye mitandao zetu za kijamii. Alafu vile vile mechi ambayo nimekugaragaza kwa mapema, Highway imeweza kukung'utwa mabao 3-1 na watu wa Rwanda Kicukiro kutoka Rwanda. Alafu vile vile tuko na hawa wana Butere ambao wamezichana dhidi ya milioni akina Eddie Kenzo, akina Shiba, so kutoka hapo wa saa 9 ni kwamba ni mechi baina ya wanamusingu dhidi ya, atakuwa anazungumza kwa minajili tu ya kuhakikisha kwamba anaweka wazi sasa rasmi ufunguzi. Najua tunacheza, lakini sasa kibali cha kwake ambaye huyu ni rais wa taifa hiyo ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Pia vile vile kumbuka kwamba kunao ambao wanafuatilia moja kwa moja kutokea upande wa Uganda ambao wanawakilishwa naye Yoweri Kaguta Museveni, yule wa Rwanda ambaye ni Paul Kagame, pia wa Tanzania Mama Samia Suluhu wanafuatilia moja kwa moja, manake timu za kwao zipo hapa nchini Kenya kwa minajili ya mashindano ya ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Magharibi. Tukaingia kitengo cha kitaifa na sasa tupo katika ukanda huu wa
Continue to end this last prayer. We thank you, Almighty and everlasting God. We gather here as East Africa family with grateful hearts for this opportunity to participate in these games. We thank you for the gifts and talents.